Hello, mambo vipi mtazamaji Global TV Online? Karibu sana kwenye meza ya story ya town. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo ni baada ya video iliyovuja iliyokuwa ikimuonyesha mwanadada Nandy pamoja na Billnas wakiwa like faragha hivi kwenye chumba. Video hii imetrend sana na watu wengi kuipata Instagram, WhatsApp na sehemu zingine. Watu wengi wameweza kuipata video hii. Lakini baada ya video hii kuvuja, Nandy bwana aliweza kuposti picha iliyokuwa ikimuonyesha na akaomba msamaha, akaomba radhi kwa kile ambacho kilijitokeza kuhusiana na video hiyo. Lakini alipofanya mahojiano na moja chombo cha habari na kuulizwa kuhusiana na video hiyo kuvuja, nini kilisababisha video hiyo kuvuja, Nandy aliweza kusema kwamba video hiyo ni ya muda mrefu, kwanza ni tangu mwaka 2016. Ni kweli alikiri kwamba amewahi kudate pamoja na Billnas, lakini ni kitambo sana. Na alipoulizwa kwamba kwa nini aliamua kuchukua video wakati wakiwa vile, alisema hana cha kujibu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo Billnas aliweza kutafutwa na moja ya chombo cha habari pia ili kuweza kuongelea kuhusiana na issue hii hapa. Billnas alisema kwanza nashangaa sana kwa sababu kwanza siku jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Billnas. Kwa hiyo baada ya simu nyingi kuingia kwenye simu yake akadhani basi ni wishes tu na watu wanataka kumtakia miaka mingi na nini hivyo, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini cha ajabu anakuja kuambiwa aeleze kuhusiana na video ambayo imevuja kupitia Instagram page, na yeye kwa taarifa alizokuwa amezipata kwamba video hiyo imevujishwa na Nandy. Baada ya kuamka sasa, yeye ndo anavyoeleza, baada ya kuamka kukuta video hiyo ikiwa imesambaa sana, Billnas aliweza kudondosha ujumbe kupitia Instagram page yake. Akasema kwamba Billnas aliweza kuposti picha iliyokuwa ikimuonyesha, then akaandika ujumbe huu kupitia Instagram page kwamba niko na akili zangu timamu, nasema kama kuna njia yoyote aliwahi kunitumia video hiyo ama kwa WhatsApp au popote, niko tayari kuwajibika. Sijawahi kuwa na video kama hiyo wala katika kipindi changu chote cha mahusiano na Nandy, hata na ex wangu wengine sijawahi kudeal na kamera faragha. Nimekwazika sana, naomba radhi wazazi, familia yangu, ndugu zangu na mpenzi wangu, pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka zote husika, media na wadau wote wa sanaa, management yangu, mashabiki wangu na hata watoto wa familia yangu itakayokuja kukutana na fedhea hii. Niko tayari uchunguzi ufanyike kubaini chanzo cha video hii. Naona simu ni nyingi, lakini siko kwenye hali nzuri hata kidogo. Huo ndio ujumbe ambao Billnas ameweza kuposti kupitia Instagram page yake. Lakini baada ya muda mfupi, ujumbe huo uliweza kuondoka, lakini kama unavyojua watu wa kunyapia nyapia na kutaka kufuatilia sana kuhusiana na issue hii, ujumbe huu uliendelea pia kusambaa hata baada ya Billnas kuweza kuufuta kupitia Instagram page yako. Mtazamaji wa Global TV, nini maoni yako kuhusiana na issue hii hapa? Jina langu naitwa Given Mashishanga. Zaidi tu kwa habari nyingi kama hizi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza kudownload application yetu ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Kumbuka huduma hii ni bure kabisa. Pia niwashukuru Vodacom ambao kwa sasa wanakuambia yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari? Kifurushi chochote cha kuanzia shilingi 1000 kupitia Vodacom utaenjoy Instagram bure kabisa. Like, sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia.